VukaYordan Media inakuletea maombi maalum ya kuombea taifa la Tanzania na dunia nzima juu ya ugonjwa wa korona. Maombi haya yaliongozwa na Askofu Mkuu wa makanisa ya GECT, Askofu Elibariki Sumbe. Hii ikiwa ni siku ya pili. Karibu tushiriki pamoja kwenye maombi haya kwa njia ya DVD, na Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Ndiyo, leo ni siku yetu ya pili kwa ajili ya ujumbe wa nchi yetu kwa swala linalohusu virusi vya korona na jinsi ya kuweza kuvishughulikia. Na kusihi sasa, fungua kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali sura ya 17. Tasoma ule mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Soma nyuma yangu, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Ndiyo, kipawa cha pekee sana Mungu alichomwachilia mwanadamu ni wokovu. Wokovu ni kipawa cha kipekee sana Mungu ambacho amemwachilia mwanadamu. Mtu akiwa na wokovu anahesabiwa haki, anahesabiwa kuwa ni mtakatifu na anahesabiwa kuwa Mungu yu upande wake. Kama nilivyosema, siwezi kurudia kuanzia jana. Kuna mambo machache ambayo nataka kuyamalizia katika ule mtiririko wa ujumbe, vitu ambavyo vimekuwa chukizo machoni pa Mungu, hatimaye si tu Tanzania na mabara yote, yakasababisha hasa bara la Afrika likasababisha Mungu asilitetee, ikaachiliwa coronavirus ama ugonjwa huu wa corona kupata nafasi ya kuvamia mpaka Afrika. Mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa chukizo kwa Mungu, elewa Mungu ni mwenye haki. Sema Mungu ni mwenye haki, na huwapa watu wachache dhamana kwa ajili ya wengi pia. Sasa kwa mfano, kuna watu wengi waliopata kibali cha Mungu wakapata watu wa kuwasaidia kama wazungu. Sema kama wazungu. Lakini kwa uongozi wa nani? Mungu akakukutanisha na viongozi na watu kama hao, nao Mungu akawatumia kwa namna yake. Sasa nitaongelea maeneo hayo na ninaomba uwe makini sana kuelewa wapi Mungu amefurahishwa na wapi Mungu akachukizwa, na jambo hilo likawa kitu ambacho ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa chukizo, hata akaangalia ni hukumu gani ama kitu gani ambacho kitakuja ili mwanadamu aweze kumsikiliza Mungu. Sasa kuna watu ambao walipata kibali kwa Mungu akawakutanisha na wazungu, na lengo wanapokutanishwa wale wazungu wakaamua kusupport ama kusaidia baadhi ya maeneo. Na kwa mfano, wengine walikuja wakasaidia kwenye taasisi tofauti tofauti, na kwenye hizo taasisi si lazima wawepo viongozi wa hiyo taasisi, si ni sawa? Kwa hiyo hata kama tuko wote, mfano taasisi labda tuseme ya kanisa, kwa hiyo wote hatuwezi tukaonana, tunapata wawakilishi, viongozi wetu. Hao ndio wanaweza wakaongea na mgeni kama amekuja, na yule mgeni akajisikia kusapoti kitu fulani, kusaidia kitu fulani, na baadaye sisi wengine tunakuja kutaarifiwa na viongozi wetu kwa utaratibu ulioko, na ni utaratibu mzuri wa kimungu. Sema amina. Sasa kuna vitu vya namna hiyo, na walikuja wakasapoti, wakafanya kwa uongozi wa Mungu, hawakupoteza kitu chochote cha thamani, Kama walivyopanga, na ikawa hivyo, na wakafanya hivyo kama ni mradi labda wa kazi ya kanisa, kama mradi wa kazi ya kusaidia mtu fulani, ikaenda hivyo. Jambo hilo likampa Mungu utukufu mkubwa, na watu wa namna hiyo Mungu anajivunia juu yao. Amina. Ndio, kwa sababu Mungu anafanya njia mahali hakuna nini? Njia. Kwa hiyo waliwapokea wale wazungu ama wakawapokea wale wageni, wakakubaliana labda wageni wana uwezo wa kusapoti mahali fulani, wakasapoti, na jambo hilo likaenda vizuri kama lilivyoratibiwa. Si tu furaha kwa ajili ya wale watu waliosapotiwa, lakini hiyo inakuwa ni heshima kubwa mbele za Mungu, na kile kipawa kinaendelea kustawi kwa wale watu. Amina. Haleluya. Lakini kuna baadhi waliopokea kwa faida yao, wakatumia maeneo fulani, lakini hawakuyatimiza malengo hayo. Wakachukua zile fedha, wakachukua zile mali, wakatumia kwa faida zao ama kwa nyumba zao. Jambo hilo likawa ni nini? Ni chukizo. Maana walipewa dhamana ya kusimamia, wakafanya kwa faida ya kujinufaisha wao. Hata kama walikuwa na kipawa kile Mungu alichowapa, huduma ile Mungu aliwapa, ndipo iliponyang'anywa. Uharibifu ndipo ulikoanzia. Na jambo hilo likawa chukizo mbele za nani? Ndio. Kuna watu ambao wengine waliwapokea wazungu ama wageni, wakajisikia kuwasaidia labda yatima na wajane. Na hao wako wengine waliofanya vizuri, wakapata hiyo misaada iliyokusudiwa. Watu wa namna hiyo Mungu aliyewaunganisha, jambo hilo linampa Mungu utukufu na heshima kubwa. Lakini wachache ambao hawakufanya kama Mungu alivyotaka kwa nia ya kuwaunganisha na hao watu ama misaada ya namna hiyo, jambo hilo limekuwa chukizo kwa nani? Linapokuwa chukizo mbele za Mungu, inageuka kuwa laana. Inapogeuka kuwa laana, si kwako tu wewe ambao umefanya hivyo, na kizazi chako. Baada ya wewe na kizazi chako kitapata mapigo mabaya. Mungu atusaidie. Lakini wale waliopokea kwa ajili labda msaada wa kanisa, wakafanya mambo kwa ajili ya kazi ya Mungu ndani ya kanisa, wakafanya kwa uaminifu, hao nikakwambia Mungu ananiambia wamenitukuza mimi Mungu na kuniinua, maana wamemwakilisha Mungu vizuri. Lakini wale waliopokea wazungu wakapata misaada yao, wakajinufaisha, wakajipanulia biashara zao, na jambo hilo likawa ni chukizo machoni pangu, yani machoni pa Mungu, na ikawa ni kama wanampiga Mungu na kumuumiza na kumrudisha msalabani. Mungu hatendi kazi peke yake. Mungu anatenda kazi na mwanadamu. Unanielewa? Mungu anatenda kazi na nani, watu wa Mungu? Na mwanadamu. Mungu hatendi kazi peke yake, never. Hata ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 nadhani na mstari wa 26 28, anaeleza, anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu amejicommit mwenyewe, hafanyi kazi mwenyewe, anafanya kazi pamoja na wale waliompenda. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupenda akapitia taasisi yako, akapitia shule yako, akapitia kanisa lako, akapitia mahali. Na Mungu anajua kupitia kiongozi huyu, taasisi hii, walio chini yake, walio wengi watafaidika kupitia ule msaada. Si ni sawa? Mungu anapofungua mlango, kitu kilicholeta chuki ni kwamba wengine walihodhi mali hizo walizotumiwa, wengine wakatumia hata na uongo. Lengo nini? Wajinufaishe wao na nyumba zao, wakageuza kufanya biashara zao, lakini wakitumia jina la jamii fulani, taasisi fulani, kanisa fulani. Jambo hilo linageuka kuwa laana. Hukumu inapokuja au adui anapoleta hukumu kwa ajili ya kuadhibu wanadamu, Mungu anashindwa kuwasaidia. Na wengine wakaenda mbali zaidi. Kuna NGOs mbalimbali ambazo zingine waliaminiwa na Mungu, misaada ikaletwa, usaidizi fulani ukalengwa, lakini wao wengine wakatunga hata hila, hata uongo. Wengine wakachukua maskini wakawaweka, wakawapiga picha, Wengine wakachukua vinyumba vyao wakawapiga picha, wasema hawa watu ni maskini sana. Kwa hiyo wakawapiga picha, wakaonyesha kule ambapo walipata mtandao wa kupata msaada, na wale wengine kule nje, wazungu hao wenye nafasi ama watu weupe hao ambao wana nafasi, na Mungu naye anawatumia ili wawabariki zaidi, na wakawa na moyo huo ambao Mungu aliweka ndani yao, wakafanya. Wanapofanya, kumbe inakuja kuishia kwenye mifuko ya watu wachache. Jambo hilo likaleta laana, jambo hilo likaleta chukizo. Kumbuka, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu aliyeokoka na mwanadamu asiyeokoka na mwanadamu ambaye ni wa dini lakini anaangaliwa na nani? Na Mungu. Mungu ndiye baba yake. Wewe acha saa ya kwenda mbinguni ndio ataulizwa ulikuwa umebeba tiketi gani. Kama ulikuwa hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hata kama ni tajiri kama Marekani, saa ya mwisho Mungu atakutaka ulimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako au la. Si ni sawa? Si sawa? Lakini ukiwa duniani, yeye atoae ndio anayefanyaje? Anayebarikiwa, ndio anayezidishiwa. Sasa watu wengine wamepiga nyumba za watu vinyumba, wakawadanganya wenzetu na fedha zikaletwa zikaingia kwenye mifuko yao. Fedha zikaletwa au mali zikaletwa, hazikwenda kwa yatima wala wajane. Asilimia ndogo sana ndio kuta wanasimama kwenye kweli. Fedha zimeletwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya msaada. Wakafanya, kama ni majengo yanajengwa, kama ni taasisi na kama ni yatima na wajane, kama ni kusaidia, wakasema wachache. Mungu ananiambia ni wachache sana, na hao ndio waliompa Mungu tukufu, ndio wanaoliinua jina la Bwana hata kama hawajui. Lakini wengi wao Bwana ananiambia jambo hilo limekuwa ni chukizo. Si tu chukizo, inaleta laana si tu kwao na kizazi chao. Na Bwana akaniambia watu wa aina hiyo watubu, warudi watubu. Wasipotubu wataingia pabaya wao na vizazi vyao, na hata kuwepo mtu wa kuwasaidia. Katika muendelezo huu wa kuomba na kutubu, hivi ndio viashiria vilivyosababisha Mungu kuchukia na kukataa ama na kushindwa kuzuia corona. Bwana akaniambia laiti wangelijua wangenirudia, maana imekuwa ni chukizo machoni pangu, na vizazi vyao vitapata mapigo makubwa. Watubu na wanigeukie, watakaponigeukia nitawarehemu na vizazi vyao. Akaniambia ndiyo maana nimeshindwa kulitetea taifa kwa sababu ya watu wa namna hii. Watakapotambua na kutubu, ndipo Mungu nitawarudia na kanisa litakuwa mtetezi mkubwa katika nchi na hata katika ulimwengu. Hiyo ni type ya kwanza ya watu wa namna ambavyo walivuruga vipawa vyao. Ni Waafrika ambao waliaminiwa, wao wanatoka Tanzania au wanatoka bara la Afrika, lakini ni watu ambao Mungu alitaka wapitishe, kama ni msaada, kama ni mali, kupitia kwa watu wengine. Mungu aliruhusu kabisa. Na wachache kama walivyosema walitunza talanta zao ama vipawa vyao kwa kusimamia jamii husika kwa misaada ile ama kwa usimamizi wa kazi ile ikafanyika vizuri. Nikamwambia wale watu wamemuinua Mungu na Mungu amepata utukufu. Ni sawa eh? Amina. Na hata wale watu weupe ambao Mungu amewatumia, nao Mungu amepata utukufu waliofanya kwa uaminifu. Lakini wale ambao wamefanya, walikuwa na talanta zao nzuri, wakachukua wakapata tamaa, hawakufanya kwa walengwa, wakageuza kuwa mali zao, wakageuza kuwa biashara zao, wakaanzisha na biashara, wakageuza, wakahodhi. Jambo hilo Mungu anasema ni chukizo na inageuka kuwa laana kwenye vizazi vyao. Hao pia imekuwa ni moja ya chukizo katika nchi, maana waliaminiwa. Na ilipoanza kuingia kitu cha namna hiyo, aina ya tatu ya uharibifu, shetani akainua kundi lake, ama kutoka nje ama ndani. Shetani akainua jeshi lake, mawakala wake, watumishi wake, lengo kuja kuharibu ama kuharibu nchi na kanisa. Hao aina ya pili ni watu hata kama ni weupe ama ni weusi, lakini wakatumiwa na adui, wakaja na uwezo wa mali, pesa, lakini kwa maagizo ya kuzimu, lengo kuja kuharibu. Baadhi wazungu wasio waaminifu Wanaofuata njia hii ya siri kama nilivyoeleza, walijipenyeza kwa mbinu ya kuwasaidia makanisa, kuwasaidia watumishi, wakaja kuua kile cha Mungu cha ndani cha thamani Mungu alichokiweka. Na kutoka hapo watumishi ama makanisa mengi yakawa misukule yao. Ndio maana kwambia kuna namba moja nimeelezea hao. Hii ni namba mbili. Shetani akaanza kutumia njia hiyo, akajua hao watu hawatanigundua, akainua maajenti. Unajua maajenti ni watendakazi wanaotenda kazi na kuzimu, wenye maagano na kuzimu. Anaweza kawa ni Mwafrika, anaweza kawa ni mzungu, si sawa? Shetani alipogundua namna hiyo, namna ya kuja kuzimisha kile cha Mungu, uongozi wa Mungu, akaanza kupenyeza maajenti wa namna hiyo kwa siri. Wakaja kwa jini ya dini, na walipokuja lengo lao waliweza kutoa hata mali, lakini kutoka hapo wakazimisha vipawa. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila mahali kikigaukapo ufanyaje jamani? Ufanikisha ama ufanikiwa. Kwa hiyo walipokuja na mbinu hiyo, na wao walikuja na fedha, wakakuta wenye vipawa likiwepo kanisa, wakiwepo watumishi. Maana kumbuka jana Mungu alipokuwa anaongea sana juu ya watumishi waliogeuza injili. Swali, waligeuzaje injili? Wengine waliongozwa tu na mizimu ama na miungu. Biblia inasema miungu, na Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema wengine wataikana imani wakisikiliza mafundisho ya nini? Ya mashetani. Kama Biblia inasema wengine watajikana kwa imani, watasikiliza mafundisho ya mashetani. Kumbe mashetani naye ana mafundisho yake. Ndio maana jana tukaangalia Mungu anakasirika, anasema watu wakaabudu sanamu, watu wakatumia vitu ambavyo Mungu hakumuita nayo mwanadamu. Hakuna mtumishi yote aliyeitwa, iwe ni Tanzania, iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, aliyeitwa alafu Mungu anamwambia wewe utatembea na hii, wewe utatembea na maji, wewe utatembea na mafuta. Mungu alimuita akampaka mafuta kwa Roho wake Mtakatifu. Sasa hivi vitu vingine anakuja kuviokotea wapi njiani? Kwa hiyo shetani alichofanya, akatambua kutafuta shida za wanadamu. Anajua hawa wamepungukiwa na nini, wakaleta mali. Walipoleta mali, lengo lao wanataka kuondoa kile kipawa, na zile mali zimenenewa kuzimu. Kwa hiyo walipopewa zile mali zikadhoofisha kile kitu ndani ambapo waliwekewa kwa ajili ya taifa. Wamewekwa kama nguzo juu ya taifa, wengine wamewekwa kama wenye maombi, wengine waliwekwa kuona mbali, wengine waliwekwa kwa mamlaka, wakinena kitu kinanyamaza kimya, kinanyamaza. Hicho ni kipawa ambacho Biblia inasema kila kinakogeuka mtu anafanikiwa. Sasa shetani akawageuza wanadamu, akaona kwamba labda majibu yao yanatokana tu na vitu vinavyoonekana. Sikiliza, kipawa ni kitu chema, kila kinachogeuka kinafanyaje? Hufanikiwa. Maana yake hivi, angalia watu waliokuwa na vipawa kama akina Yusufu. Akina Yusufu walikuwa na kipawa cha Mungu, na ndio maana Mungu mwenye kipawa anamfuatilia, akamwambia Yusufu, hata kama njaa kubwa, wewe usishuke Misri, kaa katika nchi, panda mazao yako, lima, nitakubariki. Alibarikiwa hajabarikiwa? Ni kipawa. Bwana akawa ananiambia aliita watumishi wakubwa katika taifa hili, aliita makanisa makubwa katika taifa hili, na walikuwa wanamsikiliza, na Mungu alikuwa anawabariki. Wengine walikuwa wanalima mashamba akawaongoza, wanafanikiwa. Wengine wanafuga, wanafanikiwa. Lakini ghafla roho ya uongo ikapata nafasi na roho ya tamaa. Na hao maajenti walipokuja kwa siri, wakaja wakamwaga fedha zao, wakaondoa kile kitu cha thamani, ikageuka kuwa laana, maana wakamwacha Mungu. Na pale wanapolishindwa huduma fulani au kanisa fulani inaposhindikana, wanachofanya wanapanda roho ya faraka, ile kanisa livunjike vunjike. Kama vipawa vya kuomba, vipawa vya kuona havipo ndani ya kanisa na havijasimama, kanisa lile unaona ghafla huduma hizo zinavunjika vunjika, wale watu wanasambaratika.
Lengo lake nini? Ili aje atawale, ili ni watu wawe misukule yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mungu anayaangalia. Kwa hiyo walipotupiwa vile vitu wakanyamazishwa kimya. Wakalikamata kanisa la Afrika na watumishi wake. Ule moto wa Mungu ndani yao ukazimwa. Kujifunua kwake Mungu kukanyamaza kimya. Basi wao wakapata nafasi ya kuendesha wanavyotaka. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Ndio maana Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ile ya sura ya 5 mstari wa 19 asema wala msimzimishe nani? Roho. Msimzimishe roho. Kwa hiyo anaweza akazimwa, akaja akazimwa na maajenti. Kwa hiyo alipozimwa Watanzania wakawa kama misukule. Hata mali zinachukuliwa tu, naangalia tu. Wanaweza kufanya lote wanaloweza kufanya, huna maamuzi tena, maana walishakukamata na vitu vyao kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Alafu kwenye ulimwengu wa mwili wakakupa vitu vyao walivyowekea saini, utakavyovitumia basi. Kama huko hawazidi, makanisa yote aliyokuwa na nguvu ambao Mungu aliyaangalia naye yakazimwa kwa namna hiyo, kwa wakubwa wao kupewa mali, nao wakageuka wakawa na tamaa, kwa hiyo wakafanya wanachoweza kufanya na watoto wao. Ghafla mwili wa Kristo kapoa, Mungu kujifunua kwa hayupo tena. Kutoka hapo shetani akatawala katika ulimwengu wa roho. Kutoka hapo Mungu akawekwa pembeni. Jambo hili likawa chukizo. Sasa Mungu atamtetea nani wakati wameshafungua njia, uharibifu mkubwa umetokea? Bwana akaniambia hata hilo lilikuwa ni chukizo kwangu. Waambie watoto wangu wanapoendelea kutubu na kuomboleza wakumbuke na hayo. Hata kama wao hawajafanya, lakini kuna watu walipewa dhamana namna hiyo wakafanya, basi wao watubu kwa ajili yao. Coronavirus ni alama ili Mungu asikilizwe. Coronavirus ni alama ambao adui aliachiliwa ili Mungu asikilizwe. Vinginevyo watu walishachanganywa. Mwenye haki asingesikilizwa. Mtu hata kama ni mharibifu kiasi gani, mradi ana mali anasikilizwa. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Kuna watu walionewa. Kuna watu walitumiwa kwa faida ya watu wengine. Moto wa Mungu naye kwa wahusika ukanyamazishwa. Moto wa madhabahu uwake daima, uchochewe, usizimike, ukazimishwa. Mungu atapita wapi? Mungu atapita wapi Tanzania? Atapita wapi? Ikiwa moto wa Mungu umezimishwa kwenye madhabahu, utapita wapi? Ikiwa Roho Mtakatifu amezimishwa, utapita wapi? Kwa hiyo waliopewa dhamana wakawa wanaongoza kwa uzoefu, lakini si kwa kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya taifa lake. Ndio maana nilitangaza tena na tena na tena. Ishara mojawapo Mungu kuitembelea nchi ya Tanzania kibinadamu, akamuinua kiongozi Magufuli. Angalia alichofanya miaka 4 ambao sasa hii ndio tunaenda uchaguzi. Alichofanya kila mtu anashangaa, ili ujue ufahamu wa Mungu umekuja kwa huyo mwanadamu. Taifa ni hili hili, wanadamu ni wale wale, uchumi ni ule ule, lakini angalia alichofanya. Maajenti walipokuja wakaingiza zile roho kutoka kuzimu, wakatutawala. Kwa hiyo wakafanya wanavyotaka, na waangalia, huna say, sababu wamefunga fahamu za watu. Na ikaja ikageuka, ikiwa makanisa moto amezimishwa, Roho Mtakatifu amezimishwa, Mungu hawezi kuabudiwa katika roho, maana roho amezimishwa. Sijui kama unanielewa. Roho akishazimishwa, Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, wala msimzimishe nani? Roho, maana yake msimzuie. Kwa hiyo adui alichofanya, akajua Waafrika, akajua watu hao wana roho, wana Mungu ambao wakiomba anashuka, anasema nao, anawapa ufahamu, anawapa maarifa. Kwa hiyo alichofanya, anazimisha hicho kitu. Anazimishaje? Anawaletea vitu ambavyo vimewekwa wakfu kuzimu. Hoja msoma Akani. Akani akachukua vitu ambavyo Mungu anambia msichukue kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Yeye walipoangusha ukuta wa Yeriko akaiba vile majoho yalikuwa yamewekwa wakfu. Kitu kilichowekwa wakfu maana yake kimetengenezwa na kuzimu, kimenuiziwa na kuzimu, Kina mitego ya kuzimu kwa shetani. Kwa hiyo wakaja, ndio iliyokuja kukamata Israeli. Mpaka Akani alipouawa na familia yake, hata familia ilikosa nini? Sasa leo watu wangapi ambao walipewa dhamana wakamzimisha roho, wakaacha kukaa kwenye nafasi, kanisa naye ikazimishwa, watamwabudu Mungu katika roho na kweli? Watamwabudu katika mwili. Watamuita Mungu hayuko. Na kama hayupo, shetani anakuja kukalia. Anaongoza fahamu zao, anaongoza akili zao. Na pale ambapo anaona kama vile wana nguvu ambao kama wanamsumbua, anatuma roho ya faraka. Roho za faraka zimefarakanisha watu wengi. Siwezi nikaongelea, mimi naongelea juu ya mambo ya imani. Na zingine zikasababisha watu kuuana. Na baada hapo, kwa sababu imegeuka kuwa ni laana, kinachotokea, Bwana kaniambia kilichotokea, makanisa mengi watu wakawa wanatolewa kafara. Angalia misiba mingi sasa inatokea kuliko wakati nyingine zote. Ni matokeo ya hiyo laana, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajua msingi wa Mungu ni nini, walioitiwa wakaacha. Na waliachaje? Walikuja kupozwa na mali, walikuja kupozwa na fedha zilizowekwa wakfu kwa shetani, zilizonenewa mabaya na shetani. Hawa ndio wamekuja kulishwa nazo, wamekuja kutegwa nao. Basi wakaangalia maisha ya mwili, hawamwangalii tena Mungu. Angalia, wakasahau kwamba walipewa dhamana, nyuma yake kuna maelfu ya watu, kuna mamia ya watu ambao wao waliwekwa kama viongozi ili hao wengine wakuwe katika ile neema. Sasa moto ukizimishwa hapo juu kwa yule aliyepakwa mafuta, sikiliza, huyu ataupata saa ngapi? Huyu nani atamuongoza? Nani atamuelekeza hiyo njia ya Musa? Ndio maana Mungu anataka hayo. Ndio ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha vikawa chukizo, Mungu asiweze kuizuia korona. Na leo watu waliofanya hivi, ikiwa watu ambao wamepewa dhamana, angalia, wengine walitoa sadaka mpaka wachungaji wao, hata wanajilaumu hawajui. Utakuta watumishi wanakufa tu, kumbe ulifanya mkataba bila kujua mbinu ya shetani. Hauna muda tena wa kumlilia Mungu, roho wa Mungu ashuke. Jambo hilo likawa chukizo. Na kwa sababu hiyo, tunapokwenda kutubu, tunapokwenda kuomba, utazingatia na hayo. Watu wengi wamekufa bila sababu ya msingi. Watu wengi wameonewa bila sababu ya msingi. Huduma nyingi zimekufa bila sababu ya msingi. Kwa hiyo sisi tuliokuja hapa kama Watanzania, tunapotubu kama taifa kwa ajili ya korona, elewa tutatubu pia kwa wale ambao walipewa dhamana kusimama ama kwenye taasisi ama za kidini ama za kijamii, na wengine walipewa taasisi ambazo watu wameathirika labda na ugonjwa wa HIV, lakini hizo fedha haziwafikii. Na Mungu alitaka ziwafikie ili waone rehema za Mungu, wajue Mungu bado anawakumbuka. Wengine unajua hawajakosea, wengine walikosea. Wengine walipata maambukizi labda kwa njia ya sindano au kwa njia namna nyingine yoyote ile ya kuonewa, ama wengine labda ni makosa yao. Lakini Mungu bado ni Baba, akainua watu wengine ili misaada itakapowafikia wajue hata kama basi sisi tumekosea, lakini Mungu anatukumbuka kupitia wanadamu. Wangetubu, wangenyenyekea kuona wema wa Mungu, lakini zikapita kwenye mifuko ya watu, kwenye nyumba zao na familia zao, wakafanya na biashara zao, wakawanda. Jambo hilo ni laana. Bwana akaniambia dakika moja naweza nikaitikisa dunia, wakajua mimi ni Mungu, na kila mwenye mwili akajua mimi ni Mungu. Lakini asante kwa ajili ya nchi yetu ambayo Mungu bado anasema. Nakumbuka miaka miwili iliyopita niliwahi kumuuliza Mungu, kwa nini nchi, nikamtajia baadhi ya nchi kama Iraq, kama Somalia, nikamtajia nchi kama Sudan, nikamwambia watu hawa ni Waafrika na wengine ni watu wa aina nyingine, lakini ni wanadamu. Kwa nini watu wanauana Mungu? Nikamwambia kitu ingetokea kwetu watu wanauana hivi, hata mimi ningekuita saa ngapi? Kwa nini unaruhusu Mungu? Na hao ni wanadamu umeumba wewe. Unajua alinijibu swali la ajabu sana. Akaniambia in shortly, akaniambia kwa sababu sauti yangu haiko kwenye nchi yao.
Naelewa kitu nasema? Kwa sababu sauti yangu haiko kwao, haiko kwenye nchi yao. Akaniambia sauti yangu ni uzima na sauti yangu ni mauti. Kwa hiyo anaheri mtu ambaye kama Mtanzania tukisikia sauti ya Mungu, hata kama anatupa masharti magumu, tutakapokubali kuyafanya mateso yataondoka. Lakini akinyamaza utamwanzia wapi? Akinyamaza utaanzia wapi? Ndio maana roho za uongo ziliinuka. Roho za uongo zikawa zina nguvu, ziko ndani ya watu wenye viburi. Wanasema wana Mungu, lakini unaona ni kiburi, majivuno, hakuna unyenyekevu. Mungu anaambia nitapita wapi? Roho za uongo ndio zimekuwa na nguvu, wanataka sifa. Hivyo vitu ni chukizo. Wakawa ndio wana nguvu, lakini nataka niwaambie viburi vyao vitashushwa, hutawasikia tena. Hutawasikia. Hautawasikia. Nakwambia sasa tunakokwenda hutawasikia. Utawasikia watu hata kama akiwa chini ya mti ama juu ya wapi, iliye mradi Mungu amemuita, ndio utawasikia, ndio utasikia sauti ya Mungu. Kwa nini watasema ikiwa la Mungu wanaona linatokea? Bwana akaniambia kitu cha ajabu sana. Wakati namsihi usiku, namwambia Bwana, inawezekanaje jambo hili? Hujawatumia na watu wengine. Akaniambia sikiliza. Akaniambia kama nisingekuandaa wewe usingeiweza corona virus. Akaniambia nilikuandaa miaka mingi, nikakuamini ili uwe kinywa changu naponena mimi nifanye. Akaniambia mahali ambapo ilikuwa ni pagumu sana, ambapo pasingeweza kufikika, ni wakati nilipokutuma kwenda Meru kwenda kuvunja laana. Akaniambia kama sio nguvu yangu usingeweza, ingekuwa si sauti yangu usingeweza. Lakini ilikuwa moja, ilikuwa ni kipimo kwako kwamba utanitii mimi ama utaangalia kibinadamu. Maana vita viliinuka mpaka kwa watu wengine wakubwa nao wanaosema wananijua mimi, lakini hukutikisika ukanitazama mimi niliyokupa maagizo. Asema ulikwenda kwa nguvu yangu, kama sio nguvu yangu usingeenda, usingeweza. Lakini ndio maana yale uliyoyanena yakatokea yote kwa wakati mfupi, kwa sababu mimi nilikutuma. Akaniambia kwa sababu ulishinda, na kutoka hapo nilikuinua katika kiwango cha juu kwenye hili taifa kwa ajili nikutumia kwa sababu ya uaminifu wako. Na akaniambia kama ambavyo laana iliondoka Meru, leo hakuna mtu atakaye kuambia wewe ni Meru nini, wewe ni muuza maziwa nini, ni Meru nini. Leo hiyo kitu hakuna. Na kwa sababu hakuna, anaambia kama ulivyoweza kuivunja hiyo laana Meru, ndivyo ambavyo utaistopisha kuondoa corona Tanzania na dunia kwa ujumla. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndio maana tangu juzi kuna waandishi fulani wanataka waje wanihoje, sema tatu kuchukue TV. Nikamwambia nichukue TV ili tukurekodi tukuulize maswali haya maana yanatangazwa na nini. Nikamwambia ukitaka kuja kuchukua TV na maswali yote njoo kwenye madhabahu ya Mungu, utakutana na Mungu anayesema. Sema amina kama naelewa. Mimi sio zile roho. Mimi sio zile roho zinazotafuta faida. Mimi namtafuta Mungu kwa ajili ya wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Na roho nyingi zilikaa katika ulimwengu wa roho zinangojea tu, si ahojiwe tu, si aseme kidogo na si tuibie huko tuseme na sisi tulisikiaga ili wakopi. Hapa hakuna kopi, hapa ni original. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya yatakaporushwa, taifa lote likaelewa, Baada ya muda mfupi ndipo wanaelewa kwamba corona inaondoka, si tu Tanzania, inaondoka na Afrika, inaondoka na mabara yote, inarudi kuzimu. Ndipo itaeleweka. Utajua Mungu ndio anayetawala wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo huwezi kuinuka from nowhere, lazima uandaliwe na Mungu. Si vitu vya kuinuka ili upate jina. Tazama wangapi walioinuka kwa namna hiyo. Ndio maana wengine wanainuka kwa mizimu, wanafikiri ni Mungu, kumbe ni miungu, ni mizimu. Kumbuka shetani naye huwa anaongea, watu hawajaelewa. Shetani naye anaongea. Wakisikiliza mafundisho ya mashetani, mafundisho ya mashetani, kama mafundisho ya mashetani, maana yake anaratibu mafundisho, ana sauti ya kuwafundisha. Lakini utawatambua tu, hawana unyenyekevu. Ni watu wanaotaka kuonekana kila siku, sio watu wanaojificha. Watu wa Mungu, soma kwenye Biblia siku zote, kama utawapata wanazurura, utawakuta saa yote, utawatafuta sana wamekaa, kwani wana tabia ya baba yao. Mungu ni wa kutafutwa. Sema amina. Mungu ni wa kutafutwa Bwana. Mungu sio wa kuzurura. Shetani ndio anazurura. Anakutana na Mungu, umetoka wapi? Natoka duniani nazunguka zunguka. Ndivyo hivyo na watumishi wake wanazunguka, wanatafuta kiki, wanatafuta na kwambia watanyamazishwa kimya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sisi tutachukua dhamana ya kutubu kwa ajili ya makosa ya wote walioyafanya, ili Mungu airudie Tanzania, ili Mungu aondoe corona, ili Mungu airudie Afrika, ili Mungu airudie dunia. Ndio maana jana nikakwambia udhihirisho wa Roho, wakati ananionyesha juzi kwa chia asubuhi jana, ule udhihirisho niliouona, Kristo nikamwona amekaa juu ya mawingu, ameketi pale juu na naona mawingu yanapita. Alafu akaniambia huu ni udhihirisho wangu. Amini kile ambacho nimekuambia, nitasimama pamoja na wewe. Nilikwambia jana, niambia nitasimama pamoja na wewe. Na baada ya muda nikajikuta ameshuka, nimepiga magoti, amevaa vazi lile la heshima liko mpaka huku, limekaa kama maziwa hivi. Alafu mimi nimepiga magoti, nimemshika upande wa magoti hapa, ninaomba, namwambia Baba, naomba utawale dunia, naomba utawale dunia. Alafu ananiambia si nikwambia nitakuwa pamoja na wewe. Alafu ananipapasa namna hii. Wewe usifikiri kitu cha mchezo. Sema amina. Wachawi wanajua, waganga wanajua, mizimu inajua, Lucifer anajua kwamba hili linalotangazwa ni kimbilio la wote. Kuzimu naye anajua nini kinachofanyika. Ndio maana jana dakika ya mwisho nikasema omba kwa ajili ya kuondoa hofu, na utaona taifa hofu itaondoka baada ya muda. Utaona watu watatembea wakiwa mstari wa mbele, wasema yuko Mungu anayepigana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kutubu tena kwa nguvu kubwa. Tutaomba, tutatubu, tutaomboleza kwa ajili ya taifa. Mungu aondoe corona, ili maisha yarudi kama ambavyo yalikuwa, ili maendeleo ya nchi yaende kama Mungu alivyotaka, kusiwepo kitu kitakachosimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana akaniambia hayo ni mambo ambayo yalikuwa chukizo, asitetee nchi. Vivyo hivyo navyoona hivyo, akasema ndivyo mataifa mengi yamekuwa chukizo namna hii. Wale ambao niliwaamini wakaacha uaminifu. Akasema wanapotubu kwa ajili ya corona, watu wavae makosa hayo, watubu kwa ajili ya taifa, ili mimi Mungu niingilie kati, ili niweze kutawala. Ngoja nikwambie, Mungu analetwagwa na toba. Mungu anarudishwa na nani kwa wanadamu? Sema na toba na maombolezo. Basi ndio maana anasema hata japokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama nini? Kama bendera, lakini mkikubali na kutii, kutubu na kuomboleza, zitafanywa nyeupe. Mungu anarudishwa na toba. Hata watu ambao wamekosea sana, sisi tunapotubu na kulia kwa kumaanisha, yeye anarudi.
Namwambia shetani ondoka, mimi nimerudishwa, nimerudishwa kwa sababu watoto wangu wamenililia mimi. Tutaenda kutubu kwa ajili ya taifa letu. Tutaenda kutubu kwa ajili ya Afrika. Tutaenda kutubu kwa ajili ya dunia. Tutatubu kwa ajili ya Mungu aondoe corona. Wangapi wamenielewa mpaka hapa? Tuko tayari? Watanzania tuko tayari? Ndio. Hii ni kwa faida yetu wa Tanzania. Na Mungu ataitumia Tanzania anapoomba corona inaondoka. Taondoka. Kama unaweza kupiga magoti, unaweza kupiga magoti. Kama unaweza kusimama, mtu wa Mungu simama. Kama unaweza kaa, kaa. Ili mradi tu tuomboleze. Tutatubu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tutatubu pale ambapo wenzetu walikosea. Mwambie Mungu, sisi wa Tanzania tumekosea. Ndio maana ukaachilia kiboko hichi cha corona. Maana ulikuwa na uwezo mkubwa wa kumzuia shetani. Ulikuwa na uwezo mkubwa wa kumwamuru shetani ondoka, angeondoka mara moja. Lakini Bwana, ikiwa sisi tumekosea, hatutajitetea. Usijitetee Mtanzania. Usijitetee Mtanzania. Usijitetee kanisa. Usijitetee. Tuvae makosa yetu. Tuvae makosa ili Mungu arudi. Rikorobobosiandorobobosaya. Na kuinua Baba na kukutukuza. Tunanyenyekea miguuni pako. Tunaomba rehema machoni pako. Tunaanguka miguuni pako kwa sababu tumekosea. Ndio maana Baba, corona imekuwa kama adhabu, kama kifungo na kama fimbo kwa ajili ya Watanzania na mataifa ya Afrika na mataifa yote matano duniani. Baba, hakuna taifa ambalo halijaguswa, hakuna taifa ambalo halijatikiswa. Naungama kwako, ninaomba rehema, ninatubu Bwana, ninaomboleza kwako Mungu wa Ibrahimu, ninaomboleza kwako Mungu wa Isaka, ninaomboleza kwako Mungu wa Yakobo, naomboleza kwako wewe uliye juu, wewe uliye hodari. Karamashandarabobosaya ritorobobosi. Turehemu Bwana, turehemu Mungu wa Ibrahimu. Tumekusanyika watu wa aina mbalimbali, tumekuja kwako kwa ajili ya kuomboleza. Tunatubu Mungu kwa sababu ni kweli haya yote yametupata kwa sababu tumeacha kusudi lako, tumeacha njia yako, tumeacha Bwana, tumefanya vitu ambavyo havikutokana na wewe. Tunatubu na kuungama kwako Mungu. Tunarudi mbele zako Baba, tunaungama kwako. Turehemu Yesu, turehemu Yesu, turehemu Yesu, turehemu Bwana, turehemu Mfalme, turehemu Mungu taifa letu. Tunaanguka mbele zako, hatuna Mungu mwingine Bwana. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe uovu wetu Bwana. Hatukusimama katika haki, hatukusimamia yatima na wajane kwa uaminifu, tumetenda yasiyo sawa. Wewe ni Mungu mwenye haki Baba, tumetubu kwako, tunaomba rehema kwako.
Asante kwa kusikia kilio chetu na toba yetu. Asante Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante Mungu wa miungu. Asante Bwana wa mabwana. Asante mponyaji. Asante kiongozi wetu. Asante mtawala mkuu. Jesus. Mungu wetu anaweza. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kuing'oa na kuiondoa korona. Ndiposa Biblia inasema sasa katika kitabu cha Mathayo, inasema kwamba pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Korona haikupandwa na Mungu. Sisi tumeungama kwa Mungu. Mungu mwenye nguvu sasa anaweza kuiondoa korona, na ndivyo ilivyo, ataiondoa korona. Na kwa sababu hiyo tutakwenda kufanya maombi ya vita kuing'oa korona, iondoke na magonjwa yake na mauti zake zirudi kuzimu. Tuombe sasa kuing'oa korona. Baba, katika jina la Yesu, umetupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule shetani na nguvu zote za korona, nguvu zote za mauti. Tunaamuru sasa roho ya korona, roho ya korona, tunakung'oa uondoke Tanzania. Tunakung'oa ondoka kwa Watanzania. Tunakung'oa ondoka kwenye anga la Tanzania. Tunakung'oa ondoka kwenye ardhi ya Tanzania. Tunakung'oa ondoka Tanzania. Corona virus, corona virus, ng'oka, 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 ng'oka na mauti yako. Ng'oka, rudi kuzimu. Ng'oka, achilia Tanzania, achilia Tanzania. Ng'oka roho ya corona, ng'oka kwenye bara la Afrika, ng'oka kwenye bara la Ulaya, ng'oka, ng'oka kwa mabara yote matano, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka roho ya corona, ng'oka roho ya corona, ng'oka, ng'oka, ng'oka na maajenti wako, ng'oka na mauti yako, kwa jina la Yesu. Ing'oe kwa jina la Yesu, ing'oe kwa jina la Yesu. Lolote muombalo kwa jina langu mtatendewa. Biblia inasema lolote muombalo kwa jina langu mtatendewa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaing'oa corona, tunaing'oa corona. Haitasimama, haitaota Tanzania, haitaota Afrika, haitaota duniani, haitaota kwa mwanadamu. Corona, roho ya corona, ng'oka, ng'oka, ng'oka na mauti yako, ng'oka na mauti yako, ng'oka na mauti yako, ng'oka na vifungo vyako, ng'oka na mateso, ng'oka na hofu yako, ng'oka, ng'oka roho ya corona, COVID-19, ng'oka kwa jina la Yesu. Irudishe kuzimu, irudishe kuzimu, na huo mlango ufunge, isiinuke tena kwa jina la Yesu. Kanisa limepewa mamlaka, limepewa uwezo na mamlaka. Baada ya toba kwa Mungu wetu tumejitambua, na baada ya toba tunamkataa mgeni, tunamkataa aliyetuvamia. Coronavirus, coronavirus, coronavirus out. Haukupandwa na Mungu Tanzania, haukupandwa na Mungu Afrika, haukupandwa na Mungu duniani. Coronavirus, wewe uliyempanda farasi wa kijivu kijivu, wewe ni corona, wewe ni coronavirus. Kazi yako ni kuwa kuchinja na kuharibu. Ondoka kwa mwanadamu, ondoka kwenye anga la wanadamu, ondoka Tanzania, ondoka kwa Watanzania, ondoka kila mahali alikojipenyeza, iwe ni mahospitalini, iwe kwenye barabara, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye usafiri, mahali popote. Corona ondoka. Bwana amekukataa corona. Lucifer, ondoa corona. Lucifer, nenda na corona kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka coronavirus, ng'oka majini, mapepo, Ng'oka roho za giza, ng'oka roho za kafara, ng'oka roho za mauti. Hama Tanzania, hama Afrika, hama bara la Ulaya, hama Amerika Kusini, hama Amerika Kaskazini, hama kwa jina la Yesu. Hama mabara yote matano, hama kwa jina la Yesu. Roho ya corona, wewe ni mauti. Ng'oka coronavirus, ng'oka, rudi kuzimu, ng'oka, achia wanadamu, ng'oka Afrika, ng'oka Tanzania, ng'oka bara la Ulaya, kwa jina la Yesu Kristo. Corona katika jina la Yesu, ondoka kwa Watanzania. Biblia inasema pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kwa jina la Yesu Kristo tunang'oa coronavirus, tunang'oa coronavirus kwa jina la Yesu. Ondoke Tanzania, uondoke juu ya Watanzania, uondoke ardhi ya Tanzania, uondoke kwenye anga la Tanzania, ondoka na Afrika, ondoka na bara la Afrika, ondoka na mabara yote matano, ondoka Asia, ondoka Amerika Kusini, ondoka Amerika Kaskazini, ondoka mabara yote kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka, rudi kuzimu. Na unapoenda kuzimu tunafunga huo mlango, hautatokezea. Mauti nyamaza kimya, mauti nyamaza kimya, mauti nyamaza kimya. Achilia na wale wa Tanzania ambao wamewaambukiza, wale ambao wameingia ndani mwao coronavirus, ule ugonjwa ondoka, mapepo yale ondoka, majini yale ondoka, mauti ondoka kwa Watanzania, mauti ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anatawala. Yesu anatawala anga la Tanzania. Yesu anatawala ardhi ya Tanzania. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga, kwenye ardhi. Tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema. Damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya corona, kuliko kisasi cha corona. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tawala. Baba tawala watoto wako. Shika na ufahamu wako. Shika na kichwa chako, kwa maana ufahamu wako. Corona ulipokuja umeleta hofu. Umeleta maswali mengi kwa Watanzania. Umeleta maswali mengi kwa bara la Afrika. Umeleta maswali mengi duniani ambayo hayana mtu wa kujibu. Ninakuamuru, wewe sio Mungu. Yuko Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, ndio anayekupinga kupitia watu wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hofu uliyoileta kwa Watanzania, hofu uliyoleta bara la Afrika, hofu uliyoleta duniani ya maswali yako, kuwashika watu fahamu zao ili kuingiza hofu na kuamuru roho ya hofu na kuamuru achilia fahamu za watu, achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Waafrika, achilia fahamu za Waafrika, achilia fahamu za wanadamu, achilia fahamu za ulimwengu kwa jina la Yesu. Nakomboa fahamu za watawala, hutawashika tena. Nakomboa fahamu za wafalme, hautawashika tena. Nakomboa fahamu za madaktari, hautawaharibu tena. Nakomboa fahamu za wasimamizi wakuu, makuhani, watumishi wa Mungu katika mwili wa Kristo, hautawasumbua tena. Hutaliingilia tena kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Natakasa fahamu za watu wa Mungu, naachilia hodari na ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine waliambukizwa coronavirus na tayari wako chini ya uangalizi, ninakusihi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninanyenyekea miguuni pako. Hawa ni Watanzania, hawa ni Waafrika, hawa ni wana wa ulimwengu wote ambao Mungu umewaweka duniani kwa kusudi lako. Ninaungama mbele zako kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili yao, na kutoka sasa Bwana, katika jina la Yesu tunaamuru uzima wa Kristo uingie ndani yao. Ninakuamuru wewe corona, achilia watu hawa, achilia wanadamu, achilia Watanzania wenzetu, achilia wanadamu wenzetu, mahali popote ulikowashika, mahali popote ambapo uliwakamata na hiyo roho, naamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima wa Mungu aliye hai, naachilia uzima wa Mungu aliyeshinda msalabani. Wawe huru, wawe wazima katika jina la Yesu. Na naufunga huo mlango wa corona, wa mateso na mauti, usiinuke tena juu yao, na wote wawe wazima, na wote wawe huru, na wote waponywe, na wote wafunguliwe popote walipo ulimwenguni, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Pe Yesu makofi. Makofi ni ishara ya ushindi. Mpe Yesu makofi. Mungu anatushindia Watanzania, mpe Yesu makofi. Mungu anatushindia Waafrika, mpe Yesu makofi. Mungu anatushindia dunia, Mungu mpe makofi. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Yeye ni baba yetu. Yeye anaondoa korona. Yeye anastahili. Yeye anatukuzwa na mataifa yote. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa kuwa ametupigania mapigano makuu. Amen. Imekuwa. Nasema imekuwa. Nasema imekuwa. Kwa ruhusa yake. Corona bye bye. Corona bye bye. Corona bye. Kwenye mipaka yetu bye. Kwenye mikoa yetu, wilaya zetu bye. Kwenye mataifa yetu ya Afrika bye. Kwenye dunia yetu bye. Corona bye. Bye bye. Shangilia Yesu kwa makofi Bwana. Corona bye bye. Corona bye bye. Corona bye bye. Corona bye bye. Shangilia Yesu kwa makofi Bwana. Mungu wetu ametukuka. Mungu wetu ameinuliwa. Mungu wetu amepata utukufu. Mungu wetu ametawala. Corona bye bye. Na tunaifungia mlango huko, haitatokea tena. Tunaifungia mlango kuzimu, haitatokea tena. Lolote tunalofunga limefungwa, tukifungulia limefunguliwa. Tunafunga mlango wa corona, haitatokea tena. Haitatokea kwa Tanzania, haitatokea kwa Afrika, haitatokea Ulaya, haitatokea Amerika ya Kusini, haitatokea Amerika ya Kaskazini, haitatokea Asia. Jesus. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha maombi haya, na watu wakitawanyika kutoka kwenye viwanja hivi vya kanisa la Vuka Yordan. Karibu wakati mwingine, na Mungu akubariki sana.